Tuketi. Bwana asifiwe. Kwa moyo wa dhati kabisa ninawashukuru sana, ninaona upendo wenu wa ajabu. Mnanipa deni kubwa zaidi kufanya zaidi kwa kadri ya neema ya Mungu. Nimeona watu wakiahidi kila walicho nacho, wametoa kwa mioyo ya kupenda na kwa mioyo ya hiari na kwa mioyo ya kuchangamka. Mungu wa mbinguni awabariki sana, afungue hema zenu na mipaka yenu ikapanuliwe katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini pia nishukuru kamati na wahusika wote ambao mmesimamia jambo hili. Bwana awasaidie, na kwa kazi hii pia Mungu akahusike kikamilifu na maisha yenu. Bwana awatendee mema kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ninaona kanisani kwetu tuna mambo huwa tunafanya na tuna kalenda za mwaka za Mlima wa Moto, lakini naona vijana kidogo hatujawapa kipaumbele kama sehemu nyingine. Kwa hiyo nilikuwa naomba vijana, viongozi wa vijana, baada ya ibada nafikiri tubaki kwa muda mdogo sana, tuonane pale ofisini. Naomba tafadhali wapewe nafasi, tuwe na kongamano la vijana mwezi wa 6.
Yes. Amen.
Mwezi wa 6 kuwe na kongamano la vijana. Kongamano hili litakuwa ni kubwa sana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nataka nikuhakikishie kwamba uwepo wa Bwana utatembea isivyo kawaida,
Yes. Amen.
kwa sababu vijana wana nguvu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na si nguvu za kula ugali na dagaa, lakini pia wana nguvu katika Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna vitu tunataka vitibuliwe kwa vijana, na kongamano hili litakuwa na wahubiri wakubwa
Yes. Amina. Yes.
wenye neema kubwa, wenye mafuta makubwa.
Ndiyo. Yes.
Vijana mtaogelea ndani ya uwepo wa Bwana.
Hallelujah. Ndiyo.
Nachokiomba tu ni ushirikiano wa kijana wa Mlima wa Moto. Uwe tayari kushiriki baraka hizi.
Yes.
Tuna woka, tuna marriage revival, lakini vijana wanajichomeka chomeka tu hapo. Hasa inabidi vijana tuwe na kitu maalum ambacho kitatikisa mji wa Dar es Salaam mwezi wa 6.
Amina. Yes.
Na ninapoongea hivi, viongozi wote wa vijana tukutane, tupange mikakati maalum kabisa. Lakini kijana pia miaka mingapi kwa Bwana jamani? Mwisho. Mimi mwenzenu kijana.
Ndiyo.
Kongamano la nihusu.
Yes.
Hivi nyinyi wali kuhusu? Hebu sikia amina zao tena. Jamani, kwani nyinyi ni wazee hapo jamani? Hebu wazee nyoshe mikono wazee. Uzee mwisho Chalinze.
Ndiyo.
Chalinze ndio mwisho wa uzee mwenzangu. Ukiingia huku aka wewe kijana.
Ndiyo.
Hili jambo kwa kweli ndani yangu limechukua kwa uzito mkubwa sana. Na takuwa na theme yetu ya vijana.
Yes.
Hiyo yani bado Roho wa Bwana analeta kitu fulani.
Ndiyo.
Kuna theme ya vijana. Tutakuwa na t-shirt zetu.
Yes.
Yaani muonekano wa vingine vingine kabisa vijana.
Ndiyo. Ndiyo.
Halafu mimi nitakuwepo. Halafu Roho Mtakatifu atakuwepo.
Ndiyo.
Yesu mwenyewe atakuwepo.
Yes.
Halafu na wewe utakuwepo. Si upige makofi kwa Bwana.
Amina.
Hili jambo kwa kweli naliona katika roho itakuwa na nguvu nyingi sana. Kwa hiyo tujiweke tayari kwa mwezi huu wa 6. Bwana asifiwe sana.